Nakumbuka siku alinipiga, alinikita. Unajua alinikita hizi mbavu mpaka nikaa nakoa damu.
Eh, eh. Mm.
Akirudi ana hela, na sio kwamba hela labda uongo.
Mm.
Mamangu alikuwa na hela, yani Ilala nzima ilikuwa anamjua ni nani. Yaani kufunga baa, kuzuia mtu asitoke na kuingia ni kitu cha kawaida sana kwa kizamani.
Mm.
Alafu na mama ni mtu ambaye sister du, yani yuko na mume wake afuatake, na anakuambia kwamba yani mwenyewe anakuambia mimi ni mtoto wa bahati, yani mtoto wa bad luck.
Mm. Mm.
Kwa Kiswahili wanahitaji ile mkosi.
Mm. Mkosi.
Mtoto wa mkosi.
Mm.
Mamangu mimi waga ananiambiaga vitu real. Tena sasa pale anapokuwa ameshapiga munju alafu akawa ana hasira, amekuomba hela alafu umemnyima.
Mm. He, mambo vipi?
Poa mzima.
Niko poa kabisa. Uko poa wewe?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatma.
Fatma. Fatma ni mzaliwa wapi wewe?
Dar es Salaam hapa ni
Dar es Salaam hii. Una miaka mingapi sasa hivi?
25.
Miaka 25. Fatuma, ni asili yako wapi? Ni Waarabuni au wapi?
Bibi baba ni Mwarabu, mama ni mtu wa Tanga.
Baba ni Mwarabu, mama ni mtu wa Tanga, lakini umezaliwa hapa Dar es Salaam.
Mama ni mtu wa Tanga. Nimezaliwa Dar es Salaam hapa hapa Buguruni.
Buguruni. Ah, say. Fatuma, nataka nijue safari yako ya maisha tangia ulivyozaliwa mpaka leo hii. Ni mtoto wangapi katika familia yenu?
Kwa baba ni mtoto wa tatu, kwa mama ni mtoto wa pili.
Kwa baba mtoto wa tatu, kwa mama mtoto wa pili.
Yeah. Kwa baba tuko wanne, wa kike wawili, wa kiume wawili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mama tuko watano, wa kiume wote, wa kike mmoja, ambaye ndo mimi hapa.
Mm. Okay. Mm. Ndo wewe hapo. Okay, nataka nijue elimu yako kiufupi.
Mimi kiufupi kwanza, like nimezaliwa Amana hospitali.
Mm.
Nimekulia Buguruni kwa Madenge, like udogoni.
Mm. Eh.
Lakini mimi sijasoma kiivo, yeah, kutokana na mazingira ya nyumbani ambao malezi tulikuwa tunakuwa.
Hujasoma. Malezi gani hasa ambayo yalikukwamisha usisome?
Yaani kwanza mimi sijalelewa na mama wala baba, hilo.
Kwa nini?
Kwa sababu yani like sijawahi kumjua mzazi wangu, yani kwa ukuaji wangu wote ambao nilikuwa nakuaga.
Kati ya baba na mama wote hujawahi kuwajua?
Yaani kama baba nilikuwa naishi naye nyumba moja, lakini unaweza kapita miezi mitatu sijamuona usoni wala hivyo, ajui hali yangu, ajui nimekula nini.
Mm.
Mama part of time nimekuja kumjua ni 2009.
2009. Na kipindi hicho unamjua mamako kuwa na miaka mingapi?
Kama 10 au 11.
10, 11.
Kidogo mathematics imekimbia kichwani.
Miaka 10 au 11. Baba yako alikuwa anajishughulisha na nini mpaka ukawa unaona naye mara kwa mara haswa?
Yaani sikuwahi kujua kazi ya babangu kwa sababu sikuwahi kumfuatilia katika maisha yake, kwa sababu ni mtu ambaye hajawahi kutufuatilia sisi na wala sisi hatuwahi kupata time ya kumfuatilia yeye.
Mm. Mm. Na yani lakini kwa uso unamjua.
Yaani nilikuwa namuona tu ile, kwa sababu mimi unajua nilivyolelewa kwanza kipindi ambacho nilikuwa mdogo, mamangu mimi alienda kunipeleka nyumbani kwetu.
Mm.
Sijui nyuma ilikuwaje, lakini mimi na mamangu na babangu walikutana tu baa hivyo wakasleep, yakawa ndio ikatokea kwangu.
Mm.
Lakini ukumbuke wakati mamangu mimi anakutana na babangu, kumbuke kwamba yeye mwenyewe pia alikuwa na ndoa yake na alikuwa ameshazaa mtoto mmoja wa kiume.
Ikatokea hivyo. Mm. Na hapo alikuwa anaishi bado na nani?
Na anaishi ndani ya ndoa yake, lakini tamaa za kimwili sijui niseme zimemponza mwenyewe hivyo, au wenyewe sijui walikubaliana nini.
Oh, oh. Mm. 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 Mm.
Lakini katika kulelewa kwangu mimi, katika kila story ambayo walionilea wakinihadisia, ina maana hata maonesho kwamba mama hajawahi hata kuninyonyesha.
Eh. Mm.
Na yeye mwenyewe akiwa anasemaga kwamba hajawahi kuninyonyesha, hajawahi hata kunilea wala kunivua pampers nini.
I see.
Kwa exactly sijawahi yani sijawahi kumjuaga, yani ile yani kuamka asubuhi kusema shikamoo mama au shikamoo baba.
Mm.
Sijawahi kulelewa katika maisha hayo.
Kwa hiyo umelelewa na bibi au babu?
Yaani mimi nimelelewa maisha ambayo baada ya mama bibi yangu kufa, mzaa baba, mzaa mama sorry, mzaa mama kufa.
Mm. Mm.
Kwa maana mama alinichukua akanipeleka kwetu Buguruni.
Mm.
Kwa hiyo yani nilipofika Buguruni, kwa hata nilivyokuwa nadisoga na ndugu zangu, nakwambia mamako amekutupa wewe. Yaani hajaja kukukabidhi mikononi kwamba huyu ni mtoto wenu.
Mm. Mm.
Amekutupa tu getini, umekuja umedhoofika mwili.
Mm.
Kwa nilivyotupa pale, dadangu ndo aliwahi kunitambua. Yaani ni kama tuseme dadangu mtoto baba mkubwa hivi, mkubwa kabisa.
Mm.
Aliwahi kunitambua kutokana baba alishia kumwambia kwamba kuna mwanamke amemtia mimba.
I see.
Yeah. Kwa dadangu alivyonitambua akanilea, nikaa naishi hivyo. Kwa toka siku ile mama alipotoa mguu wake pale, sikuwahi kumuona tena wala sikumjua. Kwa nakumbuka wakati naanza kutimiza miaka 7, ilikuwa Naishi Ilala sasa nyumbani kwa bibi, ambapo walibadilisha Buguruni wakanunua nyumba Ilala.
Mm. Mm.
Nilikuwa naishi mimi, bibi, mimi, dadangu mkubwa ambaye mtoto wa shangazi yangu ashafariki, na dadangu ambaye nimezaliwa naye baba mmoja, na kaka zangu wa kiume na ndugu zangu wa kiume.
Mm.
Nilikuwa nyumba ya familia. Kwa mimi kitoka nakuwa mimi nikiwa namuita dadangu yule ambaye mtoto wa shangazi yangu, namuita mama.
Mm.
Niki expect, yani ndo akili yangu ilikuwa kwa sababu since niko mdogo nikikuwa namuona yule ndo mtu ambaye ananilea, ananifanyia kila kitu, kusuka sio nini.
Ndo anakukea kwa kila kitu. Mm.
Kwa mimi nikaa naita mama.
Lakini sasa hivi mahusiano kati ya baba yako yule ambao alikopo yuko kwenye ndoa na mama yako yanaendelea?
Hapana, endelee.
Haendelei. Na ilikuwaje sasa mpaka wewe wakakutenga na familia haswa?
Kutokana the way mama mwenyewe alivyowahi kunihadisiaga, kwa sababu mama yangu mimi waga ananiambiaga vitu real.
Mm.
Tena sasa pale anapokuwa ameshapiga munjo alafu akawa ana hasira, amekuomba hela alafu umemnyima. Waga anakuchana live anakwambiaga, unajua wewe, unajua umeniachisha sana ndoa yangu.
Mm.
Anakwambiaga maneno kama hayo, and then anaweza akakwambia labda kwa mfano, mimi nilivyozaa wewe nilitegemea kweli utakuwa mtoto wa baba yule yule.
Mm.
Alafu kila nikinyoa nywele, nywele zinarudi za Kiarabu.
Mm. Za Kiarabu.
Kila nikisubiri rangi ifuje, rangi inazidi kung'aa.
Kung'aa.
Sasa mbona yule baba kana anashtuka, mbona mtoto ambaye tofauti na kakake alozaliwa? Kwa sababu kakangu kazaliwa normal color, hana hata Uarabu.
Eh. Eh.
Alafu mimi nimetoka mtoto mweupe.
Mweupe ah.
Sasa kwa hiyo mama akawa anajitahidi ananinyoa nywele hivyo.
Mm.
Lakini wapi? Kwa hiyo ikabidi mwisho wa siku ni kwamba babangu agombane na, waligombana kwanza kipindi cha kati.
Mm. Mm.
Ikabidi mama aje kunitupa, ndo akanipeleka kwa bibi.
Ah, ndo chanzo ya kuku ah.
Alivyonipeleka kwa bibi ndo chanzo mimi. Alivyonipeleka tena, yani sio kama kanipeleka kwa bibi kwanza mzaa baba, hapana, ananipeleka kwa mzaa mama bibi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bahati mbaya bibi yangu mzaa mama alivyofariki, kwa hiyo nikawa ina maana nahitaji pia kuendeleza na malezi. Afu na mama ni mtu ambaye sister du, yani yuko na mume wake afuatake, anakuambia kwamba yani mwenyewe anakuambia mimi ni mtoto wa bahati, yani mtoto wa bad luck.
Mm. Mm.
Kwa Kiswahili wanahitaji ile mkosi.
Mm. Mkosi.
Mtoto wa mkosi.
Mm.
Kwa hiyo yani kwamba mama akarudianaga na mwanaume wake.
Yule yule ambaye alizaa naye.
Akazaa naye mtoto mwingine wa kiume.
Mm.
Baada ya kuzaa naye mtoto wa kiume wakawa wanaishi, at the end of the day mama unajua akawa anaendeleza bado starehe nini. Yule baba alimwaga kumwacha.
Mm.
Mama akawa anaendelea maisha yake, ambacho ndio kipindi naanza sasa kumjua mimi.
Wewe hapo ndo akarudi nyumbani.
No, yani hiyo ndo alikuja nyumbani for the first time. Yani siku ya kwanza kwanza naingia mimi mwenyewe nilishtuka. Unajua ile anakuja mzazi wako afu yuko afu anakuja anamtukana bibi yako. Sasa ilibidi niulize, bibi kwani huyu nani?
Huyu nani?
Mbona anapiga kelele? Bibi ananiambia mamako.
Mm.
Nilianza kulia. Namshika yule dada yangu miguu, naambia huyu sio mama yangu. Hawezi kuwa mama yangu huyu.
Mm.
Kwa hiyo nikawa ni ngumu kukubali, lakini at the end of the day unajua bwana asikwambe ni mtoto alikosa mapenzi ya mama na baba, akimuonjaga hata kwa siku moja anakuwa anatamani kila siku aishi naye.
Mm. Amuoe, yeah.
Sasa kumbe yule mzazi mwenzako hana hata muda na wewe.
Mm.
Ndo yani kwamba nilipelekwa siku moja kwa mama. Nakumbuka siku ya kwanza nilikuwa mtata kuondoka. Siku ya pili nikapelekwa Buguruni Madengeni kule wanapata wanaita kwa bastula, kwenye mabanda ya movie, kipindi hicho movie shilingi 50.
Anapoishi mamako. Mm. Mm.
Napelekwa kule na kwa mama. Nimepelekwa siku ya kwanza baada ya kuona ile mazingira ya Uswahilini, afu nikijifikiria kwa mimi geti kali.
Mm.
Kwa sababu nyumbani ulikuwa ukitoka, mimi nyumbani ilikuwa kwanza kutoka siruhusiwi kwenda kucheza nje na nyumba, lakini hamna mtoto ambaye alikuwa anapenda kwenda kucheza Uswahilini kama mimi.
Mm. Mm.
Naweza nikatoka hata na pajama zangu, kanikuta niko mtaa nyuma nacheza rede. Kwa hiyo nilipopelekwa ile mazingira kwa mama, afu mama the way tunavyoishi nikaa naona ile unajua ile natamani bado still kumjua mama ni nani.
Mm. Mm.
Nikawa ikifika Jumamosi sasa mimi natoroka nyumbani nakuja huku.
Mm. Mm.
Sasa nikiwa natoroka nyumbani nakuja huku, yani sasa kumbe mama yani anaona sasa huko nini hata nilimfundisha kuja kwangu, imekuwa kero sasa.
Kuja yani hata kwenda kwa mamako ilikuwa ni kero pia.
Yani ni kwamba anaona sasa kwani kila siku anakuja huku, kwani kwa ana?
Anakuja eh. Ulikuwa una miss sana ile moment uwe na mamako eh.
Yani sio na miss, mimi ni mtoto ambaye ni wa kike, alafu nimezaliwa peke yangu.
Eh. Eh. Eh.
Alafu hata kama kwa babangu kuna dada, ni dada ambaye sina yani ule urafiki naye kukaa kumwambia siri zangu nini, sababu ni dadangu ni mtu ambaye yuko mean, yeye kama yeye tu.
Eh. Urafiki naye sana eh. Eh. Mm. Mm.
Ushaelewa? Kwa hiyo nilikuwa natamani sana kumjua mama vizuri kusudi nilikuwa unajuaga let's say kama nani, kama Kim Kardashian, ndo my inspiration kubwa nikimwangalia na mama yake, the way alivyo na mama yake.
Oh. Mm.
Yaani sijapenda maisha yao, nimependa the way anavyoishi na mama yake.
I see.
Wanavaa, wanatoka out, wana chill pamoja.
Eh. Eh. Eh.
Lakini kwangu mimi inakuwa ngumu, na sio tu hata wasanii kibao wana wazazi wao wako cool. Na ukiachana sana kuna wasichana kibao mtaani ambao wanaishi tu Uswahilini.
Eh.
Unamkuta mtu na mamake ni kama yani pipa na kizibu, yani cha mamake cha kwake ni hivyo, lakini iko different kwangu mimi.
Mm. Mm.
Mimi mamangu mwenyewe hata nikisema sasa hivi hapa nitoke, labda niende kumwambia mama, labda kwa mfano, mama bwana nimebakwa.
Mm.
Sasa tena kutangaza mtaa mzima atajua kama mimi nimebakwa jamani.
Kwa nini?
Ni kwa sababu ni mtu ambaye sijui nisemaje, mimi sijui yani She doesn't care about me.
I don't care kuhusu wewe.
Yani yeye anachojali ni hela.
Eh.
Nikichukua 300,000 nikienda kuitikisa usoni, mwanangu umekula, mwanangu nakupenda, mwanangu, yani ni mzazi ambaye ana ability kutokana na hela.
Eh. Eh. Nataka nijue siku ya kwanza kumuona mama yako alikwambia nini haswa? Kwamba wewe ndio siku ya kwanza unamuona mama yako, ulikuwa unatamani kauli nzuri kutoka kwake, alikwambia nini haswa ambacho unakikumbuka?
The first time anakuja alikuwa amelewa.
Mm.
Sasa unadhani ataniambia nini? Kama sio kile nilichokuwa naongea nilikuwa nakiona tu sawa.
Mm.
Sawa.
Mm.
Alafu kipindi ambacho mimi siku ya kwanza nakuja naenda kwa mamangu, nakumbuka mama alikuwa anaishi chumba kimoja Buguruni, ambao ni nyumba yao ya ulisi.
Mm. Mm. Nyumba yao.
Kwa tulikuwa tunalala mimi, kakaangu, mdogo wangu. Likizo ndo tunakutanaga sana.
Mm.
Alafu hicho chumba kimoja tulikuwa tunaishi, just imagine kuna muda ambao sisi ndo tumecharuka ile tunataka kuendelea kucheza, mama anatuwekea, anachukua vile viglass vinini vile vikombe vya kahawa vile, anaweka safari ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Mm. Mm.
Afu anatumiminia, anatumiminia, anatumiminia.
Anafundisha pombe.
Anatupa tukinywa si tutalala, tukilala tufungia kwa nje, anatuwekea kopo ndani la kukojolea.
Eh. Eh. Yeye anaenda kula ka viwanja.
Kwa hiyo ina maana yeye anaenda zake baa, aenda kunywa munjonga huko, ila sisi huko anajua kwamba huku katuacha tumelala, na tukiamka tukitaka maji sijui nini mandoo, si unajua nyumba za Uswahilini, mandoo yapo ndani na lile nini, lile kopo la kukojolea.
Eh. Eh. Eh.
Nadhani ushawahi kuishi maisha Uswahilini.
Eh, maisha haya ya najua.
Kwa hiyo unaamka kama ukishtuka ukitaka kukojoa unakojoa, ukimaliza kukojoa unarudi kitandani unalala tena.
Unakojoa kwenye kopo. Eh. Na kipindi hicho nyie mlikuwa una umri wa miaka mingapi?
Mimi kama mimi nilikuwa na umri wa miaka 6.
Eh. Miaka 6 mama anakuwekea,
Nilikuwa na umri kama miaka 10 hivi.
miaka 10 anakuwekea pombe ili mradi uweze kulala.
Yaani kwa umri wa kujitambua kama tulikuwa tunawekewa pombe ni miaka 10 ndio nimeanza kujitambua, lakini mdogo
Eh, eh. Kipindi hicho nataka najua kipindi hicho kama unawekewa zile pombe ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
mimi nilikuwa sikai sana kwa mama.
Eh.
Kwa hiyo ina maana mimi nikija ni mara moja, kipindi hicho na miaka 10, kwa sababu nilikuwa namjua mama miaka 10.
Miaka 10. Eh.
Kwa hiyo kipindi hicho mimi nilikuwa sikai sana pombe kama mdogo wangu.
Mm.
Kwa sababu mdogo wangu alikuwa still bado ni mdogo, mdogo wangu wa mwisho mimi kazaliwa 2000. Kwa hiyo ndio nilikuwa nampaga changamoto sometimes, kama mimi nikiondoka nyumbani kwetu kuendelea na shule, alafu kakaangu labda naye karudi shule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mdogo wetu wa kiume anakuwa amebakia nyumbani.
Mm.
Umeelewa?
Eh.
Kwa hiyo ndio alikuwa anapata changamoto hiyo sana kuliko sisi. Kwa sababu mimi kwa mama yani sikuwa naishi, ila nilikuwa naenda kama likizo. Yani ile likizo kuenjoy na ndugu zangu, afu narudi tena nyumbani kwa baba.
Mm. Mm.
Ukumbuke kwamba nilikuwa nalelewa na baba. Utofauti maisha kwa bibi ni kwamba bibi alikuwa anatu control watoto wa kike as long as tustiri wanamke wetu.
Mm. Mm.
Na maisha kwa mama, mama ni mtu fulani ambaye hata anavunja ungo hakujali.
Mm.
Yaani kwamba mimi, yani kwamba ni heri ilikuwa better life ya bibi, kwa sababu bibi anakupelekeni chuo, tunaenda chuo, ustazi kaitwa pale pale nyumbani, tunaenda chuo.
Mm. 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 Mm.
Tukitoka shule kwanza asubuhi ile saa 12 tukienda shule, tukitoka saa 8 tuition, tuition mpaka saa 10, saa 10 unaingia chuo mpaka saa 12.
Mm. Mm.
Saa 12 mkishaoga mkila, mnakaa mnaangalia zile zamani mizengwe sijui nini, zikisha zile hata kama mmepitwa na usingizi hapo hapo mnalala sebleni basi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini maisha kwa mama tulikuwa tunakaa chumba kimoja, familia nzima. No, vilikuwa vyumba viwili, vilikuwa vyumba viwili.
Na mlikuwa mnaishi watu wangapi? Ambao ni chumba na sebule.
No, yani vyumba, yani pale pale kuna ile nyumba yao ya ulisi, alichukua chumba chingine cha ndugu yake.
Mm.
Kwa hiyo sisi tukawa tunalala chumba ambacho kinawekwa mandoo, makabati, sijui nafikiri kimewekwa kitanda, tunalala mimi, kakaangu na mdogo wangu alikuwa analala mama.
Mm. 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 Kakako alikuwa ana umri wa miaka mingapi?
Kwa kakaangu nikanipita kama miaka 3, kwa hiyo nahisi kama kipindi hicho kuna umri wa miaka 11, 13, 11 hivyo.
Ah. Mm. Mm.
Kwa ina maana kwa mama ilikuwa ni maisha fulani ambayo Uswahilini. Unaweza ukaenda hata kuangalia banda la video tukaingia kuanzia asubuhi mpaka jioni asikutafuteni.
Uswahilini. Mm. Na maisha gani sana ulikuwa una enjoy sana ukiwepo? Ya kwa bibi au ya kwa mama?
Kwa mama nilikuwa si enjoy kwa sababu nilikuwa na enjoy kwa sababu nilikuwa nahitaji ule umama, yani ule mama awe ni mama kwangu.
Mm.
Lakini mama sikuenjoy sana kama nilivyokuwa kwa bibi, kwa sababu kwa bibi exactly ilikuwa ni siku ficha, yani asubuhi tukiamka unaamshwa unaenda shule. Mimi nilikuwa mtoto ambaye bibi mwenyewe anajua ni mwepesi. Yaani ile hata nikilala hivi ukinitikisa tu wewe hapo hapo naamka nawahi kufanya kila kitu. Japo maisha bibi kidogo alikuwa selfish pia, kwa sababu bibi alikuwa amebase sana kwa dadangu wa kwanza.
Mm. Mm.
Mimi nakumbuka kipindi niko nyumbani naanza maisha ndio naanza kujitambua ile.
Mm.
Nakumbuka niko darasa la 4, la tatu nasoma St.
Mm.
Augustine, ilikuwa Malapa pale.
Mm.
Naamka asubuhi mimi napewa 200 ya uji, jelo na kikombe cha uji.
Mm.
200 ya uji, 300 ya kununua vitafunio. Hapo dadangu anapewa 1000, 2000. Alafu anasoma, dadangu hajawahi kusoma shule za Uswahilini.
Uswahilini.
Yeye kasoma shule za kishua huko. Sijui Yemen, Aga Khan hivyo.
Mm.
Kwa yani hiyo pia ilikuwa maisha selfish, lakini nilikuwa najifunza.
Mm.
Kwa sababu mimi nimeanza kuishi kwa bibi na kujitambua. Kwanza nilikuwa nafua, nilikuwa chekechea, bibi alikuwa ananitrain kunifulisha nguo.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nikirudi shule tu, kuna watoto wengine wakirudi shule wanavua nguo uniform, wakishua wanaenda wanazitupa, wanakimbia kucheza.
Kwa hiyo ndo ulikuwa unawafulia?
No, yani alikuwa ananifundisha kila mmoja afue nguo zake. Sasa dadangu alikuwa hawezi. Kwa mimi na kaka zangu tunakaa, yani sio kwamba alikuwa anatu selfish hivyo, no.
Mm. Mm.
Kwa mimi na kakangu tunaweza tukakaa tukafua tukalipua hivyo hivyo tukazika kwenye kamba, lakini anatufundisha. Ila dadangu alikuwa ni mtu fulani lazy lazy.
Na alijitenga kabisa na nyie kabisa.
Yani kwamba hata sometimes labda ile usiku tunafika, labda kwa mfano dada kazi hajaja nyumbani siku hiyo.
Mm. Mm, mm, mm.
Usiku inabidi tule chips.
Mm.
Sisi tunanunua chips maiti sahani moja tunagawana tu, dadangu ananunua chips kuku anakula peke yake yani.
Watatu. Na kwa nini alikuwa anafanya hivyo hadharani kabisa na nyie mnaona?
Hatukuwahi kujuaga mategemeo yake, ila mimi nilijuaga tu ananipa changamoto za kuendelea kuishi na yani na kujua yani jinsi gani ya kuishi na watu.
Mm.
Sababu nakumbuka kama kuna siku moja tulikuwa wafanyakazi wajaja, kwa sababu kwa bibi kulikuwa kuna wafanyakazi.
Mm.
Kwa siku moja kulikuwa wafanyakazi wajaja nyumbani, dadangu akaambiwa apike.
Mm.
Alivyoambiwa apike akapika ugali. Sasa sisi tuko chuo tunasoma, dadangu akaingia jikoni na mbombo zote akapika ugali, mwenyewe akasema kasonga ugali. Baadaye tunatoka chuo tunafungua hotpot ile. Tunakuta maji junga chini. Sasa tunauliza bibi, huu ugali uji?
Alikuwa hajui kupika au?
Dadangu alikuwa hajui kupika. Yaani dadangu alikuwa hajui kupika kabisa.
Alikuwa afundishwi au ndio ile kudekwa deka sana alikuwa na
Sasa si alikuwa yani yeye ni tofauti na mimi. Mimi nilikuwa nakaga na majikoni na wafanyakazi. Mimi utaweza ukanikuta siku nzima nimeshinda, yani kama sijaenda shule.
Mm.
Alafu tumekatazwa kutoka nje kwenda kucheza.
Mm.
Tunakuta nimeshinda jikoni na wafanyakazi, tunapiga story, tunadokoa vyakula.
Mm.
Sasa dadangu alikuwa ni mtu fulani ambaye yeye ni mimi, yeye na bibi yake, bibi yake naye basi.
Mm. Alikuwa ni mtu wa kujitenga tenga sana.
Yaani wako jitenga tenga, so tofauti na sisi.
Mm.
Alafu katika familia always kuna mtoto mmoja anakuwa tofauti na wenzake.
Mm, mm.
Kwamba kuna mtoto mmoja anakuwa na tabia zile ambazo tofauti na wenzake. Wenzake akiwa mini anakuwa yuko normal, yuko cool na kila mtu.
Mm. Mm. Na kipindi chote matukio yote yanatokea, babako mzazi alikuwa wapi?
Nakumbuka nilikwambia mara ya kwanza kwamba nilikuwa naishi nyumba moja na baba, lakini hata inafika miezi mitatu sijamuona.
Eh.
Kwanza baba yangu, labda nikupe story fupi ambayo kipindi naanza kujitambua kumjua baba yangu vizuri.
Mm.
Ilikuwa familia, yani ilikuwa mimi msichana mdogo tu. Nilikuwa na miaka 7, miaka 8 natumwa dukani hivyo saa 12 ikifika stoki. Sasa hivi fika umri wa miaka 12.
Mm. Mm.
Tunaanza sasa kumjua ile baba, kumuona ona sometimes hata kwanza babangu mwenzako alikuwa anashinda basi siku tatu.
Ba.
Basi siku tatu tu. Kipindi hicho usauo wa watu wenye hela, maana kuna usawa sasa hivi zama ngumu, ile kule ilipita zama zenye hela.
Mm. Na alikuwa anajishughulisha na nini haswa
Exactly sikuwahi kujua kazi ya babangu mpaka leo hii, na wala sikutaka kufuatilia.
mpaka leo hii? Mm.
Lakini ni babangu alikuwa mtu fulani ambaye anasafiri anaenda Mozambique, anaenda wapi, South Africa, akirudi ana hela, na sio kwamba hela labda uongo.
Mm. Mm. Mm.
Babangu alikuwa na hela, yani Ilala nzima ilikuwa anamjua ni nani. Yaani kufunga baa, kuzuia mtu asitoke na kuingia ni kitu cha kawaida sana kwa kizamani hizo.
Mm. We.
Kwa hiyo ina maana baba kwanza alikuwa ametufundisha tumuogope.
Mm.
Alitoka tumuogope kutokana unaweza ukapita, unaona mimi na kipindi babangu labda ndo enzi zake zile mtamu mtamu, mimi na tunaweza tukapita tukashikana mikono hivi. Wewe ukachezea kipondo, mimi nikachezea kipondo bila kuulizwa huyu ni nani au unafanya naye nini.
Mm.
Sababu dadangu hata kipindi ana date na boyfriend wake, alikuwa maboyfriend zake wanapata tabu akija pale wanavunjwa vioo vya magari.
Mm.
Sometimes wanaekeana mabifu, yani baba na yani ile anataka kuwa mkoloni, alikuwa mkoloni.
Mm. Mm.
Alafu kuishiishi na baba, unajua mimi kwanza siri yangu nilikuwa sana mjeuri udogoni.
Mm.
Nisiseme uongo. Na ujeuri wangu ulikuwa unakuja vipi? Pale ambapo mimi nataka kusuka. Yaani kwamba mimi nataka, sitaki kusuka, nataka kubana nywele, alafu nyinyi mnang'ang'ania nisuke nywele za shule.
Mm.
Kwa kulikuwa kuna majibu fulani nilikuwa napendaga sana kuyaongea.
Mm.
Kwa nilikuwa napigwa sana. Kwa baba nimekuja kumjua kwa kipondo. Yaani unajua ile ndo dinki siku namuona tena kashtakiwa ndo, yaani baba sijamuona muda mrefu. Alafu siku ndo anikuta mimi nagoma kusuka, nasema niacheni kwani minywele yenu minywele si ya kwangu si ni kwa sababu nilikuwa sipendi kusuka.
Mm.
Na mpaka leo sipendi kusuka.
Mm.
Kwa baba siku ndo alinishushaga kipondo. Ndo nikamwambia kumbe baba yangu ndo ananipiga afu hajaniuliza chochote.
Ah. Mm.
Kwa nyumbani ina maana jinsi gani, kwa sababu nilijulikana kama mimi na mdo. Yaani mimi baba nikiambiwa kusoma swala kusuka, huwaga najibiza kwamba sitaki kusuka.
Kwa hiyo julikana kama mtu mwenye mdomo.
Kwa kama nikaonekana kama mtu mwenye mdomo. Kwa hiyo ina maana hata kama kwa mfano kama kuna siku kakangu alinipiga.
Mm. Mm.
Tatu tulipigana, unajua ndugu ambao mnapishana, kupigana ni kitu cha kawaida.
Mm.
Tulipigana, sasa mimi nikamng'ata kujitetea. Sasa tena alinipiga kwa sababu nilikuwa nacheza nini? Nilikuwa nachezea maji yale ya mdomoni, nafanya yale maji unaweka mdomoni alafu una nini yale.
Eh. Mm.
Akanipa kibao. Sasa kunipa kibao mimi nikamng'ata. Alivyoenda kwake akageuza akasema Feti kanijibu jeuri nimempiga. Feti kaning'ata bila sababu, kisa nimemwambia kwa nini unanijibu jeuri.
Mm.
Akaja babangu mkubwa. Babangu mkubwa without kuuliza. Nakumbuka siku alinipiga, alinikita. Unajua alinikita hizi mbavu mpaka nikaa nakoa damu.
Eh, eh.